Ya kuingia Yanga kwenye uongozi kihalali.
Hayo ni mambo ya maneno. Hayo ni mambo ya maneno. Kaingia kihalali, tumempigia kura na kibali cha Mungu. Kwa hiyo wana Yanga wote tumwombee injinia dua kama Mkristo, kama Muislamu, ili janga msije mkalisapoti. Mimi nawasi kama Baba Rabiat, jameni wana Yanga, ili swala la huyu kirusi Ngoma anaosema haya maneno sijui nini na nini na nini na nini na nini, ila na mimi nilikuwa naomba ulinzi. Siwezi kujua huyu mzee Ngoma kuna nani huko nyuma. Nilikuwa naomba ulinzi, ila mimi naongea ukweli.
Lakini pia tumeona kwa upande wa mzee Ngoma naye ameomba ulinzi, maana kama vitisho vimekuwa ni vingi kutoka hasa kwa mashabiki kwa upande wa Young Africans.
Lazima atishiwe kwa kuwa wanayanga wanachokiona wanaiona furaha. Sasa sisi wanayanga tunaona furaha kila siku, furaha tunachukua makombe ya sui yote tumechukua, kiatu bora, kila kitu bora, kila kitu tumekichukua Yanga, alafu tunasikia unamwongelea injinia kama hiki, lazima tutaongea na sisi tutamsupport injinia kwa kuwa injinia angelikuwa tunaona timu inakuwa kama Simba, tungesema mzee Ngoma huko sahihi. Hey, kwa hiyo mzee Ngoma ni kirusi, kashakuwa kirusi cha Yanga, ila kwa jina la Yesu na hataweza. Hii Yanga ni ya Mungu. Injinia pale Yanga kaletwa na Mungu, sio watu.
TV3, TV3, game on.